Mzize Clement, Mzize! Attention please.
100% tumekifanikisha kwa yale malengo makubwa mawili ambayo tulikuwa nayo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuitangaza na kuikuza zaidi brand Young Africans kwenye ardhi ya Rwanda, lakini la pili ilikuwa ni kushiriki ipasavyo kwenye tamasha la Rayon Day, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, yote hayo mawili yamefanikiwa kiasi kikubwa. Tumeshiriki vizuri tamasha lile na tumerudi nyumbani salama.
Semaji, ilikuwa ni mchezo namna gani? Mlialikwa na wenyeji wenu Rwanda, lakini nyie mmeenda kama kushindana na kombe mkabeba.
Ya, ulikuwa ni mchezo tu wa kirafiki, mchezo wa kirafiki ambao kwetu sisi Young Africans of course palikuwa pana competition na spirit ya Yanga ni kushinda mara zote. Sisi kama Yanga spirit yetu kila tunaposhiriki mchezo wote lazima kuwe na ushindani, lakini ni mchezo wa kirafiki na ukiangalia kwa kipindi ambacho timu imeingia pre-season chini ya kocha wetu Romain Folz ni takriban siku 10, 11 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuona mipango yote ya kimbinu ya mwalimu ionekane siku ya jana. Lakini tulijitahidi kuonyesha kwamba kwenye hiyo wiki ya kwanza tulifanyia kazi swala la fitness na angalau hata kwa asilimia 40 mmeona wachezaji wetu wamepambana, wamejituma na quality ya Young Africans ilipoishia plus nyongeza wachezaji wapya inakupa picha kwamba kuna mahala tunaelekea msimu ujao. Kwa hiyo jana nilikuwa na neno langu kwa wanayanga na nitairudia hapa mbele yenu. Tusiwe over excited na matokeo ya jana. Ni mchezo tu wa kirafiki. Yale ambayo tunataka tuyafikie, mwalimu ameshazungumza mwenyewe, bado tuko chini sana. Ni asilimia 10 tu ya ndoto ya Yanga ya msimu ujao nataka tuione kwa ambacho kimeonekana siku ya jana. Maana yake ukiangalia kuna asilimia 90 za kufanyia kazi. Turudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaendelea kupush, tuna kama mwezi mmoja hapa kabla ya kucheza mchezo wa kwanza wa mashindano. Kwa hiyo tutakwenda kufanyia kazi mengi zaidi kuboresha timu yetu na irudi kuwa Yanga bora zaidi ambayo tupelekea kupata mafanikio msimu ujao.
Dhamira ya Young Africans ni nini, semaji? Tumeona baadhi ya nyota ambao pia mmewasajili msimu huu jana wamepata nafasi na wakafanya vizuri. Andre Boyeli ni mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia Offen Chikola na Edmund John.
Wachezaji hao wamepata nafasi kila mmoja, na nyinyi ni mashuhuda, ndio mara ya kwanza wanacheza kwenye klabu yetu. Kuna neno wachambuzi wanapenda sana kuitumia linaitwa chemistry na hiyo chemistry maana yake kwenye mpira ni muunganiko wa wachezaji unaotengeneza timu. Wachezaji wetu wengi walikuwa wanacheza kwa mara ya kwanza siku ya jana, kwa hiyo kwa walichokionyesha kina Offen Chikola, kina Musa Bala Conte, kina Mohamed Doumbia, kina Edmund John ni kitu ambacho kimetushtua mpaka sisi viongozi, kwa sababu hawajakaa pamoja kwa muda mrefu, wametrain utimamu tu wa mwili kwa siku 10, lakini kwenye pitch wameonyesha wana tactical awareness kubwa, kwa maana ya kile ambacho mwalimu alielekeza tu kwenye ubao kwamba tukacheze hivi, walikifanya kwa asilimia 100. Kwa hiyo tunaamini the more team inakaa pamoja, hawa waliowasema hawa watakuwa na impact kubwa zaidi kwa siku za baadaye.
Ali, umeongelea suala la chemistry hasa kwa wachezaji ambao pia ni wageni na walikuwepo. Mchezo unaofuata ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao mtakwenda kufanya maandalizi vipi mnazungumzia kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba?
Sasa hivi sisi akili yetu ipo kwenye kuiandaa timu kwanza. Haya masuala ya kuzungumza mchezo wa Ngao ya Jamii ni baadaye. Sasa hivi akili yetu ni kuiandaa timu kwenye zile stage za maandalizi ya pre-season. Baada ya hapo kuna mechi za kirafiki tutacheza na tupate kile tunachokitaka. Uzuri sisi Yanga kama tuna mechi ya kirafiki tukicheza, kama ni mechi ya wazi tutawaalika na nyinyi mje muone tumefika kwenye eneo gani. Yanga hatuchezi mechi kama tunafanya biashara ya bangi kwamba tunacheza tu mko wenyewe watu sita.
Kwani kuna watu wanaficha, si ndio?
Yes, kuna watu wanacheza mechi za kirafiki alafu wanaamua wenyewe. Wanaamua Tobi au Rabi. Leo tuposti ngapi? Leo tuposti goli 3.
Si unajua umeona wapi?
Wanapandisha kwa sababu hakuna. Mimi ni vijana wangu nawajua wale wote.
Ala?
Namjua Tobi vizuri. Tobi ni mwandishi mjanja mjanja. Na nimekumbuka Tobi hapo, nitoe masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata. Na hii inakwenda kushusha sasa, unajua thamani ya wasemaji. Huwezi kuwa na msemaji alafu timu inakwenda sehemu nyingine, msemaji unabaki sehemu nyingine.
Si mipango?
Hapana, hii viongozi wa timu wanagundua kwamba wewe msemaji ukitoa mdomo hamna shughuli nyingine unaweza kusaidia timu. Hauwezi kupiga picha, Hauwezi kuedit, hauwezi hata kuandika caption. Wewe umejaliwa tu kuropoka ropoka. Sasa ikitokea safari ya mbali ambako watu wanasafiri kwa dola, matumizi yanapungua. Na unakuta kuna wasemaji wengine timu ziko nje ya nchi, wao tunazurura nao tu Mbagala huku. Sasa hii kitu inashusha thamani. Na niwaambie wasemaji wengine, jifunzeni angalau hata kupiga picha, jifunzeni kuedit, ili hao watoto wadogo hawa wanatuambia, hawa watoto wanatuambia kwamba sisi tumesafiri kwa sababu tunaweza kupiga picha, tunaweza kuedit. Angekuja angefanya shughuli gani huko? Kwa sasa hii kitu tuizungumze kwa userious ili wasemaji wa improve viwango vyao, kwamba ukitokea hatua ya kusafiri basi usafiri kwa sababu una kazi utakwenda kufanya. Sasa kwa mfano Misri hakuna press conference, hakuna waandishi kule, hayuko Wayoma, hayuko nani, utafanya kazi gani kule? Inabidi upige picha. Sasa picha huwezi kupiga, huwezi kuedit, huwezi kufanya chochote, caption tu huwezi kuandika, watu wanakuacha kama watu wameachwa.
Na wewe kwenye nini?
Mimi nipo engo zote. Mimi naweza kufanya kila kitu.
Kama ipi moja hapo?
Ndugu zangu, mimi nikifuatilia vizuri historia yangu, nimeanzia printing media, ambako nilikuwa nafanya kwenye magazeti. Mwandishi ambaye ametoka kwenye magazeti akaja huku kwenye redio na TV, huyo mwandishi kwa sisi ambao tupo ndani ya tasnia, huyo mwandishi amekamilika, kwa sababu huko anatengenezwa mtu ambaye amekamilika zaidi. Kwa hiyo ukiona mtu mjanja katokea kwa sababu tu ana mdomo, ndo madhara yake kazini ndo kama hivi. Unasafiri, unaambiwa wewe unaweza kufanya nini, picha, video siwezi nini. Haya, kule kina Ayoma wapo, Almasi wapo, bakiza miguu nyumbani hapa.
Semaji, jana tumemshuhudia Pacome Zouzoua na jezi namba 10 ya Stephane Aziz Ki alikuwa anaivaa.
Jezi namba 10, yes.
Tutamshuhudia pengine kwenye msimu ujao.
Kwanza ni usajili mpya. Ni usajili mpya ambao tumeufanya.
Nini kama?
Kumtoa Pacome wa jezi namba 26 na Pacome wa jezi namba 10, hawa ni binadamu wawili tofauti. Jezi 26 aliivaa kwa misimu yake miwili ya kwanza, lakini sasa hivi amekwenda kuvaa jezi ambayo ina historia kubwa duniani. Wachezaji wakubwa duniani wamevaa jezi namba 10. Kwa hiyo ni usajili mpya. Kwa hiyo watu wote ambao mnahesabu nyongeza ya wachezaji wapya wa Yanga, msisahau kuandika chini pale Pacome wa namba 10, huyo pia ni mpya. Na jana nafikiri mmemuona amefanya mazoezi kwa siku 4 tu. Yeye alichelewa kuripoti kambini, kafanya mazoezi kwa siku 4, siku moja alikimbia tu na ndio kimeonekana kile mlichokiona jana. Kwa hiyo tunaamini huu mwezi akiutumia vizuri Pacome Zouzoua, haya tutakutana.
Ali pindi mlivyoondoka kwenda Rwanda, kuna mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwa upande wa football, lakini pia kwenye level ya uongozi wa Yanga Africans. Lakini wewe ulitoka front ukiwa Rwanda ukazungumza baadhi ya vitu ambavyo ulivizungumza kuhusiana na Engineer Hersi kwa form kule Kongo. Lakini baada ya kuzungumza yameibuka maneno mengine kwamba ulichokizungumza kilikuwa sahihi, kwa sababu aliyekuwa kule Kongo ambaye anahusika na masuala hayo ya usajili amethibitisha kwamba Engineer Hersi alichukua fomu.
Wewe una sauti yake akiwa amethibitisha? Kuulize swali ndio mwandishi, una sauti yake?
Vyombo vikubwa vimeripoti.
Unaona sasa, kwa hiyo maana yake Yanga ni chombo kidogo. Sio tafsiri yake. Sisi tumeripoti kwamba hiyo taarifa sio taarifa ya kweli. Engineer Hersi Said hakuna mahala ambako ameenda kuchukua fomu. Na hapa nikiendelea sana nitachambua mpaka siasa. Procedure za kuchukua fomu CCM, kama waandishi mmefuatilia, zina mchangano, zina mchakato wake. Kuna mchakato wa kutafuta fomu, kuna mchakato wa kurudisha fomu, kuna mchakato wa usaili kabla hata ya kwenda huko kwenye kupitishwa kwenye kamati za siasa za wilaya na mkoa na kwenda kamati kuu huko juu. Sasa zote hizo shekhe, sisi tumeondoka na injinia hapa, tumekwenda naye Rwanda. Huo usaili, basi tufanye, kachukuliwa fomu. Okay, tuamini katika uongo ambao mnausema, kachukuliwa fomu. Kwa hiyo aliyemchukulia fomu ndo kaenda pia kumfanyia usaili. Ndio hivyo.
Injinia ametoa.
Hizi ndugu zanguni ni ajenda. Ni ajenda ambazo zinatengenezwa na watu ambao wamemshindwa injinia pale kwenye kiti cha ofisi ya mpira. Kwa hiyo namna ya kuweza kuitikisa Yanga, na wameangalia Yanga ameondoka Mayele, Yanga ameondoka Azizi, lakini Yanga bado ya moto. Kwa hiyo wanajua kabisa tukimng'oa injinia, maana yake tumeng'oa mzizi wa ufalme wa Yanga kwenye mpira wa Tanzania. Katika kipindi ambacho injinia ameiongoza timu yetu, ameipeleka Yanga kwenye daraja ambalo hakuna timu nyingine Tanzania imewahi kufika. Yanga yetu imekuwa kubwa, Yanga yetu imetangazika, Yanga yetu imekuwa timu inayoogopwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tumeenda sisi Rwanda hapo, Wanyarwanda wote Wanaizungumza Yanga as if pale imetua labda Real Madrid au Liverpool. Wanaizungumza kwa ukubwa wake. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa katika kipindi cha miaka 4. Tumejitanua vizuri, tumekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hichi kitu sio kwamba kinawapendeza watu. Ni kitu ambacho watu wanapambana kuhakikisha watengeneze mvurugano pale Yanga, na huo mvurugano uende ukamwathiri rais wa klabu, kaathiri excom yetu, waweze kuondoka, alafu wao waweze kufanikiwa. Ndio maana nikawaambia wana Yanga tuwe makini sana na kauli ambazo zinazungumzwa. Nikawapa mfano, kumefanyika harambee pale na engineer akasimama akatoa ule mchango, lakini angalia watu waliokuja kukosoa lile jambo. Cha kwanza wakasema hela ya Yanga iliyotoka ni hela ya wanachama, hela ya tofali ya ubingwa.
Tofali la ubingwa,
Yanga ina vyanzo vingi vya mapato, ndugu zangu waandishi wa habari. Yanga juzi imesaini mkataba na Haya bilioni 3 kukaa nembo yake kwenye bega. Yanga hii imesaini mkataba na SportPesa bilioni 21.75. Kwa nini watu hawa wasiseme kwamba hela ya Yanga ambayo imechangia kule ni ile ya SportPesa? Kwa nini waseme hela ya Yanga iliyochangiwa ni hela ya wanachama? Kati vyote ni vyanzo vya mapato. Ukituliza akili vizuri, ukatuliza vizuri akili, utagundua hawa kuna ajenda wanaitengeneza ya kuchonganisha viongozi na mashabiki. Bahati mbaya ambayo wamekutana nayo Yanga, kauli mbiu yetu inasema daima mbele nyuma mwiko. Maana yake sisi litakayotokea lolote, lakini focus yetu inatazama wapi? Mbele. Niwaomba wana Yanga wenzangu, tuna mkutano mkuu tutaufanya tarehe 9 mwezi wa 7. Kama kuna mambo mwezi wa 7 mwezi wa 9, yes.
Tarehe 7 mwezi wa 9.
Asante kwa kunirekebisha. Kama kuna mambo yoyote ya kuyazungumza kama Yanga, tuna platform yetu ya kuzungumza. Huku nje huku tusifate miruzi mingi, mbwa ataingia chaka. Tunakaribia kucheza mechi ya Ngao ya Jamii, tunakaribia kucheza mechi za hatua ya awali ya ligi ya mabingwa. Nyie wote ni mashuhuda na mnajua, ndugu zangu waandishi wa habari, ni vile tu mmeamua kuwa wakimya. Kuna vikao vingi vya siri vinaendelea, sisi tushapata taarifa, watu wakipanga namna ambavyo Yanga itashindwa kwenda hatua ya makundi, Yanga itapoteza ubingwa wa Ngao ya Jamii. Tunao ushahidi wote wa video, ushahidi wa sauti, mpaka ushahidi wa picha. Sasa watu hawa wakishakaa wakichekecha vichwa vyao, wanakumbuka pale Yanga kuna GSM, pale Yanga kuna Engineer Hersi. Kwa hiyo mpango uweze kutimia, tuwavuruge kwanza watu hawa wawili. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, kinachofanyika na kicho kinafanyika, lengo kubwa ni kucheza na furaha zetu. Sisi tuwaambie kwamba tutakwenda kuzungumza mambo yetu kwenye mkutano mkuu. Haya mengine tulieni, tu focus na timu yetu. Jana timu imeonekana na kuna potential inaonekana. Tumesajili wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa. Wale wachezaji kama sisi wana Yanga hatujasimama imara kuwaombea, kuwapambania, kuwalinda, tutawapoteza wote wa. Muda ambao inabidi tuipange timu yetu ipambanie, muda ambao tunapelekwa kwenye kujadili vitu visivyokuwa na msingi. Maana yake tunasahau hapa, itakuja mechi ya Ngao ya Jamii hapa, Andy Tembo Boyeli ataanza kufanana na ALI Kamwe. Kiweka ngoma inapaa juu. Nasema vipi? Kumbe watu washamchezea ule mtoto. Kwa hiyo tukiweka nguvu hapa kwenye kuiandaa timu yetu, kila mmoja akaiombea dua timu yetu, maana yake tukienda kwenye msimu wa mashindano tunakwenda tukiwa kamili. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, hizi ajenda zichunguzeni vizuri. Na ndio maana wameanzia na mchango, baada ya mchango wamekuja engineer hagombea, mara engineer hajagombea, mara engineer makatwa, mara tena hivi na hivi, mara tena engineer atakiwa jiuzuru. Alafu watu ni wale wale, angalieni vizuri, watu wanaopenyeza waje ni wale wale ambao wamepata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga na nimeona tayari wana Yanga wameshaanza kuachana na hiyo mijadala ya kipuuzi, wameanza kufocus na timu yao, kwa sababu ndio kitu cha msingi zaidi kwenye Yanga yetu, timu. Tunatakiwa tuiombee dua, tuipambanie na tuitetee timu yetu mpaka mashindano yatakapokwenda kuanza inshallah.
Kapokelewe bana semaji, tusikuchoshe.
Mnajua kama nimekuja kupokelewa?
Na hii sio dalili umekuja kupokelewa.
Oh, umenishtua. Hii sikutegemea.
Eh, Bandari umembebea zawadi bi mkubwa.
Kama umeona. Nimefanikiwa juzi, nimepewa cheo. Nimekuwa pia mwenyekiti wa chama cha wanaume waliooa.
Makubwa.
Yes, wamenipa cheo na katika ajenda tulizokubaliana ni kwamba mwanaume ukisafiri rudi na zawadi kwa mkeo.
Acha basi.
Kwa sababu hii zawadi ina maana kubwa. Yeye hajui ulikuwa unafanya nini huko. Kwa hiyo ukirudi unamtuliza kwanza na zawadi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wajumbe kwenye chama chetu cha wanaume wenye ndoa, kama hujaoa huwezi kuelewa chama na huwezi kuelewa miiko na misingi yetu.
Ali, Asma amempeleka mtu mahakamani.
Kila la heri bana.
Ndio ajenda kwenye chama.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.